Mheshimiwa Mwenyekiti wa jimbo chama,
Wamesema uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya umekuwa ni chanzo cha kuongezeka vitendo vya wizi wa mali za wakazi na wapita njia na pia kuathiri vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Pamoja na kuzungumzia upatikanaji wa maji yasiyo salama, wameiomba serikali kupitia viongozi wa jimbo kushirikiana katika kuwapatia elimu sahihi vijana ili kuachana na tabia hiyo.
Changamoto na wao waweze kuzifanya fursa ili jimbo la Kikwajuni shehia zote ziweze kung'ara.
Maji kwetu ni tatizo kubwa. Maji yanatoka ya zawa yananuka vinyesi, utatusaidiaje?
Mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni na mwakilishi Mheshimiwa Nasoro Jazira wameahidi kuwasaidia vijana walioathirika na dawa za kulevya kwa kurekebishwa tabia pamoja na kuyapatia ufumbuzi matatizo kadhaa yakiwemo huduma ya maji safi na salama.
Tunaombeni tukaeni, kama kuna watu wanajishughulisha na madawa haya ya kulevya, kama ndio biashara zao kuendesha maisha, tukae kwa nia njema tu, tushauriane shughuli nyingine za kufanya, sio tena jimbo la Kikwajuni. Hatuwezi kukubali.
Ni kweli jimbo la Kikwajuni hasa katika maeneo haya Kikwajuni, Gongoni humo, Kisimama Jongoo yana matatizo hayo ya maji ambayo yazawa lakini hayatoki maji safi, yanakuwa na matatizo. Swala hili tumelifanyia kazi na juhudi za serikali na imani kwamba katika muda mfupi tatizo hilo litaondoka.
Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.